Naitwa Richard Sebastian Masesa, ni mfanyakazi katika kampuni ya SGS. Kwa hapa Geita tunapatikana ndani ya mgodi wa GGM. Ni mmoja wa wakandarasi kati ya wakandarasi ambao wako ndani ya GGM. Na mgodi wa GGM unakadiriwa kuwa na wakandarasi wasiopungua zaidi ya 50, tukiwemo na SGS. SGS tumekuwa hapa Geita kwa muda mrefu na leo tunashiriki maonyesho haya ya 7 ya madini katika mkoa wetu wa Geita, na kwa kipindi chote SGS tumekuwa tukishiriki. Lengo la maonyesho haya ni tunajitahidi kuwaeleza wananchi wakazi wa Geita na wakazi kutoka mikoa ya jirani na Tanzania kwa ujumla huduma tunazotoa hapa SGS. Na kama tujuavyo, SGS si kwa Geita pekee, pia inapatikana Mwanza na makao yake makuu yako Dar es Salaam kwa Tanzania. Na kazi kubwa tunazozifanya ikiwa ni mojawapo wa upimaji wa sampuli za miamba kwenye utafiti, ambapo SGS tumekuwa kinara wa kufanya shughuli hiyo. Lakini pia tumekuwa tukiwatia moyo wachimbaji, wajasiriamali wadogo wadogo binafsi kuleta sample zao za utafiti katika maabara yetu. Maabara hii ambayo iko Mwanza, ambayo yenyewe inapokea wateja wa aina yoyote ile kutoka sehemu yoyote ile kwa kanda ya Ziwa, pia na nje ya kanda ya Ziwa na nje ya Tanzania. Ila kwa hapa Geita tumejikita zaidi mgodini kwa sababu katika mgodi wa GGM tuna mkataba nao wa kutoa huduma zetu. Na mbali na kupima sampuli za madini au zinazotokanazo na miamba, lakini pia tumekuwa tukipima sampuli za maji kuangalia ubora wa maji yanayotumika yasiwe yanaleta madhara kwa watumiaji. Kwa sababu tunaamini mazingira ya uwezeshi yamewekwa na viongozi wetu, rais wetu na serikali ya mkoa kuhakikisha kama wawekezaji kuendelea kuwekeza nchini pasipo kupata changamoto yoyote. Lakini pia tunaangalia upande mwingine wa shilingi, jamii inayozunguka kuwa na wenyewe wasiweze kuathirika na kuwepo kwa mgodi. Kwa hiyo kupitia hiyo SGS wamekuwa ni wadau wakubwa kuhakikisha kwamba sampuli mbalimbali ambazo zinapimwa kila wakati kwa vijiji jirani, ikiwemo vumbi linalopatikana maeneo yale, maji yanayotumika, kuhakikisha kwamba yako kwenye ubora, hayachangamani na kemikali ambazo zinazotumika wakati wa kuzalisha dhahabu katika mgodi wa Geita. Kwa hiyo SGS pia tumejikita kwenye hilo. Na mwisho kabisa nipende kumshukuru rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuweka mazingira wezeshi. Kazi zetu zinafanyika vizuri kama wakandarasi. Lakini pia nishukuru Wizara ya Madini kupitia sheria ya local content ambayo inahitaji zaidi sasa kuwawezesha shughuli kwamba pamoja na kwamba ni ya wawekezaji, lakini pia asilimia fulani wanahitaji pia umiliki wa Watanzania, na hiyo pia kama SGS tumetimiza hilo takwa la kisheria kutoka local content. Lakini pia inahitaji wananchi au wakazi wa mkoa wa Geita wafaidike na kuwepo kwa SGS ndani ya mgodi. Na pia SGS tumefanya hivyo, ajira nyingi zile za muda hata za muda mrefu tunawapa kipaumbele wakazi wa Geita. Haitoshi hapo, pia hata tunapo order vitu, tunapoagiza vitu, kuna baadhi pia tunatumia supplier ambao wanaopatikana katika mkoa wetu wa Geita. Hiyo yote kutimiza matakwa ya sheria ambayo imeundwa kutoka Wizara ya Madini chini ya usimamizi wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa kipekee pia nishukuru uongozi wote ngazi ya mkoa ukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa, amekuwa akiwa msaada sana kwetu, akitoa ushirikiano pale inapohitajika, Na sisi SGS tunajivunia sana kuendelea kuwepo katika mkoa wetu wa Geita na kushiriki maonyesho haya ya madini kwa kipindi cha miaka 7 sasa tumekuwa tukishiriki.
Kwa majina naitwa Sabasaba Sarungi, nipo katika kitengo cha kukuza biashara ndani ya kampuni ya SGS Tanzania.
Zungumza tena.
Okay. Uwepo wenu hapa, ushiriki wenu kwenye haya maonyesho ni upi?
Ushiriki wetu sisi, lengo kubwa hasa ni kujaribu kuwainua Watanzania, hasa wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu wachimbaji wakubwa tayari tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo sasa hivi tumelenga zaidi kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo ambao bado wanakuwa.
Inatosha.